Kwa kawaida, unapowatazama watu wengi katika maeneo kadhaa ya miji, jambo la kwanza utatambua ni mwonekano wao. Ila, wengi hawazingatii kuangalia viatu walivyovalia iwapo ni safi. Kwa wale ambao hutoka nyumbani kwa haraka au kupata vumbi kwa viatu kabla ya kufika wanakokwenda, mwokozi wao wa kwanza ni kwa majamaa wanaojishughulisha na kazi ya kuosha, kushona au hata kupaka rangi viatu. Mjini Machakos, ninakutana na baadhi ya majamaa hao. Hapa ndio mahali pao pa kujichumia riziki.
Hii kazi imeniinua sana kwa sababu hakuna kazi ingine nimefanya. Imenifanya nisomeshe, nikajenga nyumba, nikanunua mashamba na hata naendelea vizuri na nyumba yangu.
Hii kazi nimeifanya kwa miaka 6 na nimeona faida yake sana, kwa sababu hii kazi imenisaidia, nalipa nyumba, nalisha familia yangu, niko na kijana nasomesha secondary na ako form 3.
Kwao, kazi ni kazi, mradi wanapata pato la kila siku. Miaka 10 tangu kuizamia, hakika hawajutii.
Kulingana na vile kazi ziko zimepotea sana, mi niliamua kuingia kwa hii kazi na nimeona uzuri wake, kwa sababu kwa mfano naona nalisha familia, nasomesha, nalipa nyumba, kila kitu kwangu inaendelea poa.
Lakini hali huwa vipi iwapo mteja hataridhika?
Hiyo kwa mfano ukipatana na customer ukiwa umemfanyia makosa, kitu ya kwanza ni kuomba msamaha. Unamwomba msamaha, alafu unamtengenezea tu mahali ilikuwa haijakuwa sawa. Yeah.
Nasikiza customer kwanza, kama nimemkosea namwambia anisamee, na kama ninaweza kuitengeneza tena narudia. Sitaki tukosane sana.
Kama kazi zingine, kazi hii pia ina changamoto zake.
Shida tunapatana nayo sana sana ni kulipia license. Ingekuwa mzuri kama tungepunguziwa mambo ya license iwe kidogo, sababu ukiangalia hapa kwa hii baranda nalipa kila siku, nalipanga hiyo kiti 100 na bado nalipia license. Kwa hivyo ningeomba tupunguziwe hii mambo ya license.
Haya, kuna kanzu lakini tunawalipa. Haya, na huku kando tunakaa huku kwa baranda tunawalipa, lakini sio kali sana.
Na si hayo tu.
Kuna challenges mingi lakini sio kali sana, kwa sababu unaweza fanya kazi na watu wengine wanakosa kulipa vile wanataka, lakini unavumilia.
Wanatoa changamoto kwa wale wanaobagua kazi.
Na wahimiza wale watu wengine wanachagua kazi, wasichague kazi. Kama wanataka hii kazi ni nzuri sana, inategemea na akili yako na vile ukipata pesa unaifanyia. Kwa hivyo hii kazi ni mzuri sana, wasiseme ni mbaya, inainua mtu sana.
Vile ningeambia mwenye ako pale nje ambaye hajajipatia kazi, anangoja kazi ya ofisi, akuje achangamke, tukuje tumfunze hii kazi yetu, tuendelee na kufanya kazi, sababu hii kazi ni mzuri, si mbaya, sababu mimi siwezi andikwa sasa.
Ndio hiyo basi, usione kazi ya mwenzio ukaidharau. Kazi ni kazi, bidii yako ndio itafanya tofauti. Joy Nzula, Undugu TV.